Nini Sautul Khair? Sautul Khair, wapendwa Waislamu, ni muradif likalima liaya fi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Bila shaka binadamu daiman tunapenda kusikiliza yanayotuliza nafsi zetu, yanayotupelekea sisi kufurahi, yanayotupelekea sisi kuona maisha kwa mtazamo tofauti, mtazamo ambao unatuongoza njia na kutuongoza dera au kutuonesha dera ya huko tunakokwenda. Na halipatikani hilo ila kama tutaamua sie sote kulizungumza Sautul Khair. Allah mtukufu katika Qur'ani anasema hivi: waqulu linnasi husna, nasemi na watu kwa lugha nzuri yenye kupendeza, lugha yenye kukubaliwa na watu. Zingatia hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema waqulu lilmu'minina husna, hakusema semeni na waumini tu yaliyokuwa mazuri yenye kupendeza, bali Allah mtukufu amesema semeni na watu bila kujali kabila zao au mataifa yao au rangi zao au ni mabibi au ni mabwana. Utakayemkuta mbele yako, Qur'ani inakulazimu uwe na sautul khair, msikilizishe yaliyokuwa mazuri yatakayomfurahisha, bal yatakayompambia dini yako, hatima yake ataupenda Uislamu na atakupenda. Kwa hivyo sautul khair ni jambo ambalo lenye kuvutia. Ama tunapozungumzia katika upande wa nashidi, sautul khair imeonesha katika miaka mingapi iliyopita kama kweli ni sautul khair, sauti ya khairi. Na hapa nitatoa mfano vijana wangapi ambao walikuwa katika njia ambayo siyo sahihi, wala siiti njia potofu, kwa sababu unazungumzia sautul khair na ni hikma. Allah mtukufu anatuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, ita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma. Waman utiya al hikma faqad utiya khairan kathira, na atakayetunukiwa hikma, atakayepewa hikma na Allah, basi huyo tayari alishapewa sautul khair. Yaliyokuwa moyoni mwake yatatafsiriwa kwa utamu wa ulimi, kwa sababu moyo wake ni debe au pipa la asali. Utaona kila alitamkalo li khairi, hata kama atamuona muasi mbele yake atatoa sautul khair, atasema huyu bado hajakuja katika njia ya Allah. Hatosema huyu kafiri, huyu kadha. Sautul khair, utamu wa maneno, waqulu linnasi husna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah, hakika mja hutamka neno ambalo limeridhiwa, limepigwa muhuri kwa Allah kwamba hili nimeliridhia, ni neno tamu, ni neno zuri, neno asali. Fayaktub Allahu lahu ridwanahu ila yaumi yalqah, na Mwenyezi Mungu anamuandikia ridha yake mpaka siku ya kukutana naye. Neno ambalo ni sautul khair. Hizi zimekuwa zikiingia katika jamii nyingi sana, zikawatoa vijana wengi kutoka huko waliko katika njia ambayo siyo sahihi. Walipopata badala ambayo ni nashidi, wakasema ama kweli nashidi au sautul khair ni tamu kuliko huko tulikotoka. Kwa hiyo wakaongoka pamoja na kupenda nashidi, wakawa wanapata mawaidha ndani ya nashidi zenyewe. Bal nashidi mara ngapi ilikuwa sababu ya kutubisha vijana wetu, wakatoka huko walikokuwa wakaja katika njia ya kheri, kwa sababu nashidi utakuta fanya nini? Kama sasa hivi tumemsalia Mtume mara ngapi kupitia nashidi, na Allah mtukufu ametuamrisha hilo katika Qur'ani, akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim alayhi. Kupitia nini? Kupitia nashidi. Na Mtume anasema man salla alayya salatan, atakayeni salia mara moja, sallallahu alayhi biha ashra, Mwenyezi Mungu ameshamsalia, amemshushia rehma mara 10 kwa sala yako kumsalia Mtume. Kwa hivyo nashidi zinatukumbusha Allah, zinatutambulisha nani Allah, zinatuelekeza katika kuifahamu ufahamu wa sahihi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yanapitia kupitia Sautul Khair. Kwa hivyo vijana wetu munshidina fi shatta biqaa al-ard, endeleeni na kazi yenu nzuri. Sautul Khair itafika pahala ambapo hamtotegemea kabisa. Mnaweza kuwa sababu ya kumwokoa mtu na adhabu na ghadhabu za Allah, mkamnyakua katika hilo alilokuwa nalo, mkamleta katika njia mwenye kupitia nini? Sautul Khair au sauti ya khairi ambayo mnayoitoa katika vinywa vyenu. Ama tunapozungumzia nashidi, labda nipendekeze katika wakati huu ambao tunaishi sisi Waislamu, tuna haja kubwa, na ni pendekezo tu kutoka kwangu mimi mwanafunzi wenu. Wakati huu tunaishi katika utata wa mitafaruku mbalimbali baina ya Waislamu na Waislamu. Kwa hivyo sisi na nyie kama ni munshidina, tuna haja kubwa ya kuzingatia sana nashidi au mashairi ambayo yataweza kuukusanya umma huu katika umoja wao, katika umoja ambao aliotaka Allah katika Qur'ani yake aliposema anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Na ninajua kama ni mfano tu nashidi aliyoimba bingwa wetu Sheikh Yusuf Abdi ya Umoya, Umoya au Umoja Sheikh? Umoya, eh? Umoya hadi leo bado ina athari kubwa katika jamii, kwa sababu hili ndio haja ambalo tunalokuwa nalo na tuna haja ya kulipigia kazi na kulitia mkwazo ili tuhakikishe kwamba Muislamu anampenda ndugu yake Muislamu, bal sautul khairi yake inakuwa daiman wa abada, ni kuzingatia swala, vipi nitauleta umoja wa umma. Ukiwa na nashidi 10, msifu mke wako, msifu kwanza Allah, msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu au tambue Uislamu, isifu dini yako, tambulisha watu uzuri wa dini hii, utulivu mkubwa ulioje kwa kuwa wewe unaifata dini hii. Kwa hivyo wapendwa Waislamu, wapendwa Waislamu, na nasema wapendwa Waislamu kwa sababu nampenda kila Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizingatia hili, tujitahidi sana Allah mtukufu ajulikane, Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna zake zieleweke na zifahamike kupitia nashidi zenu. Zungumzia hata adabu ya kula, adabu ya kunywa, adabu ya kuvaa, adabu ya kila kitu, kwa sababu ma farratna fi hadha alkitabi min shay, dini yetu haikuacha kitu. Lakini narudia kusisitiza swala la kuweka mashairi au kuwepo mashairi ya kuweza kuzikusanya nyoyo za Waislamu, hilo litakuwa tumefanya kazi kubwa kabisa ambayo itafanikisha mengi baada ya umoja wetu. Na mimi nitaomba hapa kidogo kila mmoja amkamate mkono wa karibu yake, tufanye kama mkufu vile, kila mmoja amkamate wenzake. Barakallahu fikum. Tayari hata kina mabibi na mabwana, tusome moja. Wa'tasimu. Nataka kusikia sauti, si Waislamu tunaipenda Qur'ani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi tunashindwa na huku. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wala tafarraqu wala tafarraqu wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida ummatan wahida ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim. Mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.